Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida na kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha Waziri Mkuu mstaafu wa nchi hiyo Bwana Shinzo Abe. Akiwasilisha salamu hizo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Samia wa Tanzania anatoa pole nyingi kwao, kwa familia ya wafiwa na kwa wananchi wa Japani kutokana na msiba huo. Katika mazungumzo yao, mbali na kutoa pole, Waziri Mkuu alitumia fursa hiyo kusisitiza uwepo wa mahusiano mazuri baina ya Tanzania na Japani na kumwahidi nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Wakati huo huo, kampuni ya Japani Tobacco Incorporation JTI imeahidi kununua kilo milioni 30 za tumbaku kutoka kwa wakulima wa Tanzania katika msimu ujao wa kilimo.
Kampuni ya GTI, kampuni ambayo inanunua tumbaku nchini Tanzania, na kampuni hii GTI ndio ambayo imewekeza kwenye kiwanda cha sigara kilichoko jijini Dar es Salaam, TCC. Wao ndio wanaoendesha kiwanda kile, na sasa wameamua kununua tumbaku yote nchini Tanzania, na wameanza mwaka jana kwa kununua kilogramu milioni 14 ambazo zimenunuliwa msimu uliopita. Katika kikao chetu leo wameendelea kutuhakikishia, bodi ya wakurugenzi imenihakikishia na inatuhakikishia Watanzania kwamba msimu huu wamejipanga kununua kilogramu milioni 30. Kilogramu milioni 30 ni zaidi ya uzalishaji tulionao Tanzania. Na kwa nini hatukufikia uzalishaji huu? Ni kwa sababu makampuni yaliokuwa yanunua tumbaku awali yalikuwa yanawapangia wakulima kilo za kununua. Kwa uzalishaji wetu ulikuwa mdogo, lakini wakulima wakiwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha. Mwaka huu tumeendesha kikao cha wadau mkoa wa Kitumbaku wa Tabora, wa Urambo. Tumezungumza na wakulima, viongozi wa ushirika, tumehamasisha kuongeza tumbaku na watalima zaidi tumbaku msimu huu. Kwa hiyo tumbaku yao sasa tumepata bahati, mnunuzi huyu GTI yuko tayari kununua kilo milioni zaidi ya 30. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba tunaingia shambani, tunafanya uratibu tuweze kuzalisha tumbaku ya kutosha, soko linalo. Lakini nchi ya Japani ni nchi ambayo inanunua kwa wingi sana kahawa yetu, inanunua kwa wingi ufuta na wameonyesha nia pia ya kununua mazao hayo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mahusiano haya na Japani ni muhimu sana kwa Tanzania. Na haya yote tumemwachia jukumu balozi wetu Mheshimiwa Luvanda ambaye yuko hapa nchini Japani kusimamia kwa kila tulichokubaliana na serikali ya Japani kinatekelezwa.